Napenda nikushukuru kwa kututoa lunch, kwa sababu umekuwa ni mwingi sana wa safari, ila leo kile kisirani chote nimekiondoa, maana umenifanyia vitu vizuri, mi na mdogo wangu na mdogo wako pale na mke mwenzangu.
Sasa mke wangu ndio. Wewe bado hajawa mke mwenzio bado kwa sababu enjoy. Sawa. Mimi naunguruma kama simba.
Basi mume wangu, basi ngoja. Ngoja kwanza baby.
Fanya kitu kimoja mke wangu.
Yaani wanaume mna haraka nyie, hebu achia.
Ni ungurume. Na unguruma mpaka kwako. Sawa mke wangu.
Ndio wao jamani.
Naona
Hebu
ngoja ngoja mke wangu.
mume wangu subiri.
Mimi ni simba.
Ngoja kwanza. Mume wangu si unanipenda? Kaa hivi.
Sawa mke wangu.
Mume wangu na mimi ili
Wow. Wow.
Yaani kweli.
Sijuti kuwa na wewe. Mke wangu.
ambe hata mimi.
Kwa kweli sijuti kuwa na wewe.
Wow.
Ila mke wangu kitu kilivyonipendeza hivi uogopi kuibiwa.
Hebu tugeuka nione. Umependeza. Amna, hebu njoo kwanza ujione hapa.
Eh?
Wow.
Mke wangu, mambo yangu haya mke wangu.
Nice baby. Nice.
Furahia ujana mke wangu. Ujana uji mara mbili.
Mimi hii sana kulipia. Nahitaji uchague haja ya moyo wako, ila tu hii saa ikukumbushe kurudi nyumbani, usio unachelewa.
Baby, mbona toka nimefika hapo unatumia tu simu?
Au unakukera?
Ndiyo, maana nimefika naona mtu uko busy na simu.
Haya basi. Haya, niambie.
Okay. Baby, leo ndani uko mwenyewe?
Yeah, lakini kuna mtu mmoja kalala humo ndani. Ila bro na mke wake wameondoka. Wameenda zao mjini, wameenda shopping. Yeah.
Hatuwezi kumpigia kelele.
Hamna, si tunaongea tu, kwani ufikirie.
No, ndio tukawa tunaongea afu kumbe mtu tunamkwaza yuko ndani ya.
Sasa hicho ndo kinakufanya mpaka unanitoa miguu.
Ndiyo, kwa sababu yani sipo comfortable. Mtu kalala ndani afu sisi tunakaa tunaongea hapa. Yaani baby, ndio maana mimi yani ndio maana kila siku nakwambia tafuta kwako. Yaani nikija hapa nashindwa kuwa comfortable kabisa.
Baby. Lakini kumbuka nishakwambia hicho kitu na nikupromise nini nitafanya. Labda tu nikukumbushe, unaweza kuwa labda pengine umesahau. Unakumbuka ile siku tulivyokuwa tumetoka ile out? Nilikwambia hivi, natamani na wewe na natamani na sisi tuwe na kwetu. Sitamani wewe unakuja hapa mara bro kapita, mara sijui shemeji na nini, mara mdogo wake, mambo yanakuwa vul vul. Sipendi hicho kitu.
Yaani mimi ndo nimeshakupenda. Kwa hiyo hizo habari za kwanza kusema sijui hutaki nipate tabu, mimi nimeshakupenda, nitapenda mazingira yote kuliko hapa. Mimi hapa siko comfortable kabisa.
Ngoja nikutoe wasiwasi basi kidogo. Unajua kitu ambacho wewe ukijui, anaimiliki hapa ni kakaangu mimi. Kwa hiyo kama anaimiliki hapa ni kakaangu, hapa ni kwangu. Alafu yeye hayupo, maana mimi ndo nabaki kama mmiliki wa hapa. Alafu na huyo aliyelala ndani ni mdogo wake mke wa bro. Kwa hiyo ni mke wetu tu naye. Sasa kwa nini unakuwa unafikiria hivyo vitu vingine?
Hamna, yaani hapa ni kwa kakako sio kwako bana. Ila sawa.
Kuwa huru, mimi ni mpenzi wako.
Naomba uchague na hii hapa aina tatu. Naomba uniambie ipi unayoipenda. Hii ndio ulioipenda kweli kutoka moyoni?
Ndio mke wangu.
Basi hamna shida mume wangu, naomba
Ni kweli mke wangu. Hii Isa mke wangu utanivalisha wewe na utanivua wewe kila siku.
sawa.
Yaani shakiwani mke wangu. Shakiwani mke wangu.
Sasa nisikize.
Iweke kichwani hiyo shakiwani, iweke kichwani.
Oya, vipi?
Fresh na mzee.
Poa, naona umekaa hapo, umechili, yaani una relax, unajiachia. Hivi hujui kama kuna watu wamelala humu ndani? Hivi hata kama dada anakuja hapa anawakuta kwenye mazingira kama hayo, unadhani anajisikiaje?
Tunaongea tunacheka sauti za kimaaba. Kwa hiyo mwanangu, kumbe ulikuwa hujalala yani. Ulikuwa unatusikiliza tunatuchola.
Unapataje usingizi kwa kelele kama hizi?
Shemeji, mimi nafikiri nimekupata tu fresh. Fresh. Nimekuelewa. Basi bro, nimekuelewa, I'm sorry.
Hapo umezingua, ushaniharibia na usingizi. Hapa siwezi kupata hata usingizi mwanangu.
Basi nisamehe mwanangu.
Unaona anavyonidharau mbele yako? Eh? Umeona Beka? Hichi ndio kitu kila siku ambacho nakwambia kwamba nashindwa kuja hapa kwako Kwa sababu unashindwa kuwa comfortable. Eh?
Baby. Mimi sijatamani haya.
Msubiri nikwambie. Kila siku una hizo hizo baby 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 baby. Kila siku nakwambia Beka, tafuta kwako. Haya mambo yote yasingekuwepo. Unaona anavyonidharau mbele yako? Eh?
Mpenzi wangu.
Ai, msikia nikwambie. Kwanza ngoja mimi niondoke zangu.
Baby, no.
Ai, msikia. No nini? Mtu ananidharau mbele yako kabisa na wewe unaona afu unaniambia no, no nini?
Naomba basi ukae tuzungumze.
Zungumza hivi tumesimama tunaweza tukazungumza.
Nimepata wazo. Naomba basi hata tuingie ndani tuzungumze.
Huko hawawezi kuingia.
Sasa unawezaje kuingia chumbani kwangu? Hmm? Come on baby, twende basi. Baby.
Ah, sawa.
Shakiwani mke wangu. Shakiwani mke wangu.
Sasa nisikize.
Iweke kichwani hiyo Shakiwani, iweke kichwani. Ndio mke wangu, niambie.
Kwa siku ya leo naomba tuishie hapa shopping. Umeelewa? Umenielewa mume wangu? Eh. Nakupenda sana mume wangu kwa kuninunulia jezi ya Yanga.
Ah, jamani. Kweli Mungu amenibless.
Twende tukatajue bili pale.
Ah, uumbaji wa Mungu. Kama mna M-Pesa, mnalipa M-Pesa hapa?
Eh,
Sawa, unaweza kanitajia?
ndio.
Ndio, nitajie.
36 78 71 43.
36 78 71 43 mwisho, si ndio?
Ndio.
Jina linakuja nani?
Shakiwani.
Shakiwani.
Ndio.
Ni 600,000,
Kamili.
600,000 kamili.
Ndio.
Sawa, nitakuongezea na 10,000 ya soda.
Baby. Baby. Baby.
Tuongee ambacho kimetuleta. Hizo baby baby zimekuwa nyingi leo. Tuongee kitu ambacho kimetuleta.
Mimi mwenyewe sijapenda kilichotokea pale.
Kwa unadhani kwamba mimi nimependa kilichotokea pale?
Natamani ni kuprotect kwenye kila kitu ambacho kinakuwa ni kibaya kwako, lakini tayari yule mtu tayari ashafanya vile. Naomba unisamee, mimi ni mwanaume wako, nakupenda.
Protect sasa, yaani inabidi uprotect nione kwamba unani protect kweli.
Sasa tayari nimeshaongea naye ameondoka. Kwa nini napenda mimi niwe dhaifu hivi? Eti wewe ni mwanamke wangu. Mimi napenda wewe uheshimike. Sijapenda hata mimi kile kilichotokea pale. Lakini ndo tayari kishatokea. I'm sorry. Nisamee. Baby. Naomba kwanza unisamee. Then afu nikwambie ninachotaka kukwambia. Nitakuwa nina amani, moyo wangu utakuwa una amani endapo utakuwa umenisamehe kwanza. Afu unisikilize nini nataka kukwambia.
Mimi nimeshakusamehe, lakini kitu kama kile pale sitaki kijirudie tena.
Nani?
Mimi hapa.
Wewe nani? Hii hapa mwanangu. Kuna kingine mwanangu? Afu mwanangu tunafanyana kusudi unajua.
Sasa kusudi gani? Mimi nimesahau dali mwanangu, nakuja kufuata naambia kusudi mwanangu.
Basi fresh. Fresh.
Ah, mwanangu unanyanyasa leo.
Nani?
Fungua sasa jamaa, mbona hivyo? Fungua mlango basi.
Wewe Mungu una shida gani?
Si unajua nimesahau na charge mle ndani mwanangu, nipige charge. Kisimu changu kitazima boy. Si unajua mambo alafu nataka niwahi sasa hivi kuna shughuli zangu nataka nikafanye. Nisaidie basi ile charge.
Mlichaji kweli?
Eh, nisaidie charge mwanangu niondoke.
Kingine nini?
Hapo mwanangu mimi nitakuwa sina kingine. Nisaidie tu charge mimi nisaidie. Ni hapo shega.
Au sio?
Vipi?
Ah, fadhali tumekuja.
Kuna nini?
Wako ndani, wako chumbani.
Wako ndani?
Wako chumbani.
Najua
Kuniambia mwizi kweli.
najua hapana, hapana mdogo wangu, sio mwizi.
Sijawahi kuiba.
Nimejua ukweli.
Sijawahi kuiba.
Na ukweli nimeshaujua.
Unaothamini watu wengine. Brother.
Ukweli nimeshaujua. Naomba nisikilize mdogo wangu. Usilie mdogo wangu. Usilie. Najua uchungu ulionao. Najua uchungu ulionao.
Brother, utaniambia nini brother?
Ni kweli nimeshajua ukweli.
Mimi nimefanya unajua mimi nimelala wapi kwanza?
Ukweli nimeujua. Cha kwanza
Unajua nimelala wapi mimi?
ukweli nimeshaujua mdogo wangu.
Mimi wa kulala stendi brother.
Najua.
Eh, mimi wa kulala stendi nakuuliza.
Najua. Ukweli nimeshajua.
Beko nasinzia.
Ukweli nimeshajua. Ukweli nimeshajua. Cha kwanza kabisa naomba urudi nyumbani kwanza.
Siwezi kurudi nyumbani, siwezi.
Nakuomba. Ukweli wote nishajua. Na ukifika nyumbani utajua ukweli wote.
Siwezi kurudi